Babe. Mbona kama hauna furaha? Inamaanisha haujaenjoy show leo? Mbona naongea na wewe afu hautaki kunijibu? Kwani nini tatizo?
Yaani najuta kabisa kupoteza muda wangu kuja hapa. Yaani huu muda niliopoteza hapa na michezo chezo yako ya kipuuzi hapa, ningekuwa nimeshafanya vitu vingi vya maana huko.
Unajua sikuelewi yani. Unajuta kupoteza muda wako. Shida nini yani? Kwani
Eti shida nini? Yaani kweli kufunga safari kote kuja hapa, najua nakuja kufanya vitu vya maana, kumbe ni michezo yako yote ya kipuzipuzi, eh? Ni ushenzi ushenzi tu. Unaniambia eti shida nini, shida nini?
Unajua mpenzi wangu, hayo maneno unayoniambia ni maneno mazito sana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tulikuwa tunafanya upuuzi hapa kitandani, si ndio?
Hilo ni swali au jibu?
Sasa
Wewe. Ona hizo tupo kwa ajili ya kupoteza muda hapa. Na vijasho vyako hivyo vya uongo na ukweli. Wajitia una hema hema huko juu juu. Kwa kazi gani uloifanya hapa? Jitu wenyewe kibamia tu.
Kwa kumbe shida ni bamia tu, nataka nikupikie bamia, si ndio? Irene, uzuri wako unanimaliza kila ninapokutazama, una uzuri kupitiliza. Mimi mwenzako nishazama. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Toka siku ya kwanza nimekuona, moyo wangu ulipigwa na butwaa, na nikiangalia naona kabisa kuwa unafaa kuwa na mimi. Kijana handsome kama mimi, natupia kodi. Mtaa mzima huu wanawake wananitaka, lakini mimi siwataki na moyo wangu umewakataa. Ila kwako nisikufiche Irene, sijiwezi. Kwa naomba unipe nafasi ili nikuoneshe jinsi gani ninavyokupenda.
Hata maneno mengi. Sema unaishi ngapi tukamalizane.
Hela. Kama swala ni hela, basi hapo ndio umefika kwenye kiwanda cha pesa. Twende basi tukamalizane. Mimi nitakupa kiasi chochote kile unachokitaka. Sasa naona tuingie hapa. Huyu mwanamke vipi huyu? Kwani mimi nina nini bwana? Hapa Sio mwanamke wa kwanza. Kila mwanamke anayempata matatizo tu. Hapa kulikuwa kuna kitu hakipo sawa.
Irene. Lakini Irene, mbona unanifanyia hivyo? Kwa nini? Mimi huwa nakupenda sana. Najaribu kuonyesha upendo kila kitu, lakini bado nielewi. Kosa langu nini? Au kosa langu kukupenda? Na leo nimekuona na mwanamume mwingine, tena mnatoka kichakani. Picha gani unanionyeshea Irene?
Hivi habari ya mimi kutoka na mwanaume mwingine kichakani wewe inakuhusu nini?
Najaribu kupambana, kuteseka, kufanya kazi za ovyo. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Iwe bukubuku vyako uone hata ibuku vitaje. Sasa mimi vinanitosha nini? Kwanza mtu mwenyewe mfupi, huna hata hela. Utanipatia?
Mapenzi sio pesa, na kama unataka pesa, jaribu kunivumilia siku mbili tatu hizi, kila kitu kitakuwa sawa.
Jitafute tafute huko, ukishajipata utanipata.
Poa, vipi mwanangu?
Fresh.
Unaona wakati tunasonga usiku. Ah, sasa mwanangu, ni kidogo hapa nipo na vipengele. Unaona? Unajua life inapokwenda hivi naona umri unakwenda, michongo inasonga lakini sielewi unajua. Of course yani naona mambo yangu sasa hayaendi sawa. Najaribu kuforce na force king nini lakini michongo haiendi sawa. Kwa mwanangu nahangaika kutafuta job mwanangu, ana job kipengele sana hapa mjini. Kutafuta connection na wadau nini vitu haviendi. No, yaani unajikuta kila kitu kama unamkosea hivi mwanangu. Yaani kuna wakati ile unaamka asubuhi hujui unakula nini, mama mwenye nyumba anakula kodi, umeona vile vipengele. Umeona? Sometimes unapiga simu nini kwa washikaji ndio wanakukunjia, unaelewa? Umeona? Hata sometimes mademu mwanangu, mimi kila demu ninayemfuata mwanangu ananiambia oh, bila hela mimi huwezi kuishi na mimi. Oh mami sio type yako. Oh mara sijui hivi yani si unajua zile. Umeona? Nakwambia mwanangu, huu mwezi wa sita mwanangu hata. Mwezi wa sita yani nakusabia 1 2 3 4 5 6. Mademu anipiga tu chenga. Sabuni zinaisha chooni.
Hapo kwenye sabuni hapo umetaja mahali pake sana. Mwenyewe nilikuwa natumiaga sana hizi jamaa deto, mpaka zile za mawingu zenye mapovu nyingi.
Kumekucha.
Nimetumia sana zile sabuni. Sema we kaka ujiongezi. Unajua hawa mademu sasa hivi hawahitaji nguvu wala nini, wala pesa hawahitaji. Ni kupiga kazi. Show show. Na vitu vidogo vidogo, kwa mfano kwenda kwa Wamasai nini, vidawa vya kutafuna vile. Mademu muda wote wanakuja geto. Inakuwa kama chooni, anatoka huyu anaingia, anatoka huyu anaingia huyu. Kwa hiyo hawahitaji nguvu, ni vitu vidogo vidogo tu. Kwa hiyo ni kujiongeza tu kaka.
Kumbe kaka ndo wakati hizo. Mali kwa shangaa sometimes nakuja geto nakuta shemu huyu katoka afuka ja huyu nini. Nikasema huyu bro vipi eh? Ana mishi gani yani nyuma pazia kuna shughuli gani mbona anazifanya? Yaani mwenzako bro mdo tunahangaika kumbe yani blaza hapo kitu kimoja nisaidie kitu kimoja umeona? Yaani jinsi gani ninapohangaika nakuta hivi unakuta kuna pesa atoka huyu anatoka huyu nini umeona? Ka vipi mwanangu mimi sehemu nielekeze nini? Nikasete mazingira unajua hii hapa mjini afu naaibika ndugu yako. Umeona? Sijui hapo unanisaidia ndugu yangu.
Mimi cha kukusaidia pale Riverside kuna mzee fulani Masai. Ana vitu konki. Washikaji wengi wanaenda pale. Hata mimi mwenyewe nimeenda pale kuchukua mzizi. Huyo mzee yuko vizuri. Yaani dawa zake unapiga show show kweli kweli. Demo hawezi kuchomoka. Akija leo akipigwa show, siku nyingine anakuja bila kuitwa. Kwa hiyo hapa cha kukusaidia jioni ni cheki. Twende pale tukachukue maelekezo. Tukachukue mizigo konki.
Da, mwanangu hapo atakuwa amecheza sana. Kwa sababu kwa jinsi ninavyoona mazingira yanavyokwenda hivi yani chenga sana. Sasa nini mwanangu, hadi mimi majira ya saa 12 tu jioni nakuja kugonga hodi pa maskani. Sema nini? Kwa muda nikija hapa usije kwa zingua mwanangu, nafika nagonga hapa na kutana shemu nini unajua?
Kama una uhakika wewe Masai na hivyo vitu mwanangu utakuwa mchiza kama pele mwanangu. Wewe vipi muda jioni nini pale? Ningeamua kushukuru sana huyo demu ambaye nitampata wa kwanza. Atasimulia mwana, watasimulia. Kwa jinsi ilivyokuwa na ushi. Ese, umefaa sana blaza.
Hilo limeisha. Nikifika hiyo mida tu nicheki, maana miezi sita hatari utakufa na upwilu ndugu yangu. Maana upwilu ule ukizidi inakuwa tatizo. Utabaka mpaka kuku. Max. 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 Huyu jamaa kaenda wapi tena? Takuja baadaye.
Zungumza kijana, hapo umefika. Niambie shida yako.
Mganga, mimi sina shida yoyote, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya umbea tu. Maana mimi ni mbea mbea, napenda sana umbea.
Hata sura yako inaonyesha kabisa wewe una tabia za kimbea. Unaombea gani?
Umbea wangu wa leo ni kuhusu ndugu yako. Kuna kijana fulani hivi, barobaro hivi pale mtaani. Anaitwa Max. Nimemwona anatoka kichakani na ndugu yako. Sasa sijajua kichakani kwa alikuwa anafanya nini. Lakini ni kichakani nimeona anatoka kabisa kwa macho yangu, yani nimewashuhudia anatoka kichakani.
Max ni mwanaume gani mwenye ujasiri wa kutembea na mdogo wangu pekee ninayempenda?
Hata mimi nimeshangaa. Kwa nini atoke na ndugu yako? Haogopi huyu kijana?
Ngoja kwanza kijana, unazungumzia Irene huyu huyu Mwakalinga mdogo wangu mimi?
Ndio huyo huyo Irene. Huyo huyo Irene Mwakalinga.
Sasa naona vijana wa mtaa huu wanaanza kunizoea. Wanaanza kutembea mpaka na mdogo wangu mimi, mtu ambaye nampenda kuliko mtu yoyote kwenye hii dunia. Kijana, umbea wako ni mzuri sana, nitakufanyia kazi. Unaweza ukaenda. Irene Mwakalinga.
Sia. Kwa toka siku ile umeondoka kwangu, ndo simu zangu hutaki kupokea, meseji zangu hutaki kunijibu. Alafu shida sijui ni nini. Hivi ni kwa nini unanifanyia haya yote?
Unavyouliza shida nini kama ni mwanaume ambaye ananipa matunzo ya kila kitu ananipa yani. Eh? Hivi unapolalamika kuto kupokelewa simu, kujibiwa meseji, unajisikia kweli? Ha? Hiyo simu ulishaninunulia wewe? Hizo meseji za kukujibia ushaninunulia? Au unapayuka payuka tu hapa ili mradi usikike? Eh?
Lakini Sia, unatakiwa utambue kwamba mimi ni mpenzi wako. Na kinachonichanganya zaidi mimi ni kwamba umebadilika ghafla tu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shida ni sikukununulia simu, kukupa hela za vocha au kuna issue nyingine?
Unataka ulijue hilo swali. Wewe unajua ni mwanaume uliokamilika?
Unajua yani sikuelewi yani. Ni short ni kwamba sikuelewi. Sina ile mbili za wanaume. Ni kwamba nimevaa sketi au maana Unajua gentleman nimejaa nini udevu uchebe. Sasa utaka niwaje labda yani mimi niambie nikuelewe vizuri, nieleweshe.
Hivi aliyekwambia wanaume ni kuwa na hizo ndevu nani? Ha? Aliyekwambia wanaume ndio hizo suruali unazozivaa ni nani? Eti wanaume ni gentleman. Kwani mwanamke hawezi kumiliki hayo madevu? Wanawake hatuwezi kuvaa hizo suruali unazozivaa? Eh? Gentleman, mwanaume umekuja unaenda hujui kazi yako unayoifanya. Eh? Yaani umezaliwa huna kazi yoyote unayoifanya. Si unajielewa?
Unajua sia unazidi kunichanganya tu na hiyo misamiati yako ya ajabu. Fanya uende moja kwa moja kwenye goli mimi nikuelewe basi.
Naenda vipi kwenye goli ikiwa goli lenyewe huna? Ha? Uniambia ende kwenye goli. Kwa goli gani uliona? Tena ukome kabisa kuniambia niambia hizo habari zako. Nipishe kabisa mimi nipite ngumi yako.
Goli? Anamaanisha nini kusema goli? Au goli la Mkude Simba? Anyway, tajua mwenyewe.
Yaani kaka hapo ungechelewa kidogo tu singenikuta. Maana unaona nishaandaa vitu vyangu pale nikitaka kuingia mzigoni. Unajua harakati zetu hizi.
Anaelewa ndugu yangu, najua maisha haya yanatakiwa tupambane sana ili tuweze kuishi. Lakini mimi naona nisizunguke sana. Ndugu yangu, mimi kuna jambo limenileta hapa. Kiufupi ni kwamba nina shida nataka unisaidie. Bwana, mimi si unielewa katika harakati zangu zile za uvi wanawake vingi sana, umalaya sana. Mimi kuna jambo halipo sawa yani. Hivi karibuni kuna wanawake kama watano hivi kama sio sita wananiambia kwamba nina kibamia. Sasa ukicheki mimi ndugu yangu siwaelewi yani kibamia wanamaanisha nini? Yani akili yangu mimi inanipelekea kwamba labda wanataka labda niwapikie bamia. Niwapikie vitu vitamu, ni bamia ugali pale. Alafu sio hicho tu, wanawake wengine wananikimbia. Wakija siku moja harudi tena. Yaani nahisi kuna kitu hakipo sawa. Kwa ndugu yangu mimi nimekuja hapa, wewe ndugu yangu sana ambaye nakutegemea sana. Naomba uweze kunisaidia au kama kuna kitu labda unaelewa kuhusiana na hili swala unaweza ukaniambia.
I say, mbona hilo tatizo kubwa sana? Kibamia, ukikimbia si ufiki mbali. Sasa hapo kaka, hapo anamaanisha nini? Kwamba una maungo madogo, uwafikishi, una kifilimbi. Ndio maana mademu akija siku moja arudi tena, maana unakuwa unawagusagusa, unawachafua wenyewe wanavyosema Waswahili sasa hivi.
Sasa kaka hapa ndio umenifumbua macho. Kumbe ndio maana walikuwa wakiniona tu wengine hawarudi, wengine hivi na hivi. Kumbe shida ilikuwa ni hiyo. Alafu kibaya zaidi nilikuwa najiamini sana yani. Yaani nilikuwa najiona mtu ambaye nimekamilika. Kumbe tatizo ndo sasa kaka, wewe unanisaidiaje katika hili? Maana sielewi kabisa. Si kuna uwezekano wa kupona lakini.
Uwezekano upo wa kupona, maana kuna wataalamu mbalimbali wanasaidia hilo tatizo. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa na kifilimbi, nilikuwa demu akija siku moja nikimgusa tu basi aji tena, ananiambia ninamchafua. Kwa hiyo uwezekano ni upo, wapo wataalamu. Mimi nitakupeleka kwa mtaalamu mmoja, yuko vizuri sana, hilo swala atalisolve vizuri.
Na utapeleka moto kama kawaida na dharau zitaisha.
Basi ndugu yangu, mimi naomba unisaidie, unipeleke kwa huyo mtaalamu aliyekusaidia na wewe, ili na mimi niweze kupona, kwa sababu kumbe nilikuwa naaibika afu nilikuwa sijijui. Nisaidie sana ndugu yangu.
Hapo kutokana na hii leo na mikazi mingi hapo, tufanye kesho.
Hilo limeisha kaka.
Ufike mwana ndugu yangu, maana kibamia tatizo. Unakuwa unagusagusa juu tu.
Karibuni. Mna shida gani?
Asante. Mganga, nimekuja na ndugu yangu hapa. Ana tatizo kubwa sana, kwa hiyo tunaomba msaada wako.
Ana tatizo gani kijana?
Ndugu yangu ana tatizo kubwa sana, na tatizo lake ni ana ugonjwa mkubwa sana ambao unaitwa kibamia. Kwa hiyo tunaomba msaada wako, maana anateseka sana.
Anashindwa kupeleka moto, si ndio?
Ndiyo mganga, ana kibamia. Alafu mganga huyo ndo kijana ambaye tulizungumzia siku ile. Ndiyo mganga.
Ndiyo huyu, sio?
Ndiyo.
Sawa sawa. Hapa ndo mmefika kwa mganga Kipre. Mganga anayetibu kila tatizo. Huyu ndugu yako nitakwenda kumsaidia. Atakuwa na gobole. Atakuwa na gobole na kibamia chote kitaondoka. Atapeleka moto huyu.
Kumekucha.
Hapa kuna mzizi unaitwa mzizi mloga nzira. Mzizi bwana unatia kwenye maji ya kuoga asubuhi na jioni. Unapata gobole. Sema gobole.
Gobole.
Sema gobole.
Gobole.
Utapeleka moto, mademo wote utawachukua. Usisahau masharti. Shika kwa makini. Wewe umesema ndo Max.
Ndio mganga, ndio mimi hapa.
Una uhakika wewe ndo Max?
Ndio.
Ndo Max huyo.
Ndio, huyu ndo Max ambao nilikwambia kipindi kile.
Basi usiwe na shaka. Kama wewe ndo Max, watoto wote utawazoa zoa. Watoto wote ni wa kwako. Kapake hiyo dawa kama nilivyokuelekeza asubuhi na jioni. Alafu mwenyewe utaniambia matokeo yake. Mimi ndo mganga Kipre, sishindwa na chochote.
Asante sana mganga. Nakushukuru sana.
Naweza kwenda. Nyoka huyo anataka kula mkia, nyoka huyo amekosa adabu, nyoka huyo anataka kula mkia. Malaya tu kuoga mtaki.
Jesus! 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 Jesus!
God have mercy upon us.
Wetin be this? Wetin be wetin be this?
This evening you will die.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Oh, Lord of Jesus.
Hey! Hey, Jesus Christ.
What is it?